Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ana Jose bwana. Kitu cha msingi subscribe tu katika YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo. Gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification, utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa bwana, leo moja ya matukio au tukio kubwa ambalo linafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ni hili la mchezaji Bernard Morrison ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Yanga, kuonekana kwamba amesajiliwa na klabu ya Simba Sports Club. Sasa unaambiwa kwamba leo Bernard Morrison ameweza kusaini mkataba wa kukichezea kikosi cha Simba, mkataba wa miaka miwili ambapo inasemekana kwamba ni zaidi ya fedha zaidi ya milioni 230 hadi milioni 300 zinafikia hapo, kiwango cha pesa ambacho Bernard Morrison kimetumika kuweza kumng'oa. Klabu ya Simba hii leo mapema iliweza kupost kupitia akaunti yao ya Instagram, wakionyesha kwamba wamemsajili mchezaji huyo ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Yanga. Sasa katika hali ya kushangaza, klabu ya Yanga imeweza kukanusha taarifa hizo, imeshangazwa na taarifa hizo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba Bernard Morrison ni mchezaji au mali halali ya klabu ya Simba. Wameandika barua hii kwa umma kupitia akaunti yao ya Instagram, wameposti wakaandika barua kwa umma ambayo inasomeka hivi: uongozi wa klabu ya Yanga umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa karibu na umakini mkubwa suala hilo, na ikithibitika hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi mwaka 2022 na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, na Jumatatu linaendelea kusikilizwa. Daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ilikuwa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club, leo ikiwa ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kwa hivyo klabu ya Yanga inadai kwamba bado ina mkataba na mchezaji huyo na bado ni mali yao. Kwa hivyo wanashangazwa na kitendo hiki ambacho kimeonyeshwa mitandaoni kwamba Simba wamemchukua mchezaji Bernard Morrison na kumsajili rasmi. Una mtazamo upi kwenye hili? Mimi naitwa AJ Ano Jose. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.